Kwa hiyo wanajazia pale ambapo serikali inafanya. Kwa hiyo tunaheshimu sana hii michango, na serikali imekuwa ikitoa vibali kwa hawa wadau wetu wa maendeleo ili kuweza kufanya kazi nao kama hawa Tanzania Youth Coalition. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaamini kabisa kwamba peke yetu tutatoa elimu sawa, lakini ni elimu ambayo itajitosheleza vizuri zaidi iwapo tutashirikiana na wadau. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito wadau waendelee kujitokeza ili kuweza kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa katika nchi hii ina ubora uliotukuka. Na baada ya hapo tutaona kabisa huduma zitaendelea kuimarika. Huduma zote zinazotolewa katika nchi hii zitaendelea kuimarika, kama vile huduma ya sekta elimu, huduma ya afya. Kuna wataalamu mbalimbali katika masuala ya uhandisi. Mnaona kabisa jinsi ambavyo serikali inafanya mambo makubwa mazito kabisa ambayo yanafanya taifa letu liweze kuendelea kwenda mbele. Na ninyi wenyewe mashuhuda mmeona jinsi ambavyo sasa hivi serikali yetu imetoka katika uchumi wa chini na imeingia katika uchumi wa kati. Kushirikishana walimu na wanafunzi ni jambo jema kabisa, kwa sababu kama mwalimu ana sehemu yake ya kufanya masuala ya msingi katika elimu, lakini pia kama mwanafunzi na yeye ana sehemu yake, tunaita hii pia group. Mwanafunzi akitoka hapa ataenda kushirikiana na wanafunzi wenzie ili kuelezea yale mambo mazuri ambayo wameyapata kutokana na mkusanyiko huu. Vivyo hivyo walimu pia watashirikiana na walimu wenzao kuweza kuonesha haya mambo mazuri, mashirikiano mazuri ambayo wameyapata kutokana na eneo hili. Lakini pia kwa walimu na wanafunzi, ina maana kwa pamoja wataendelea kuhakikisha kwamba huu ujuzi walioupata kutokana na kongamano hili basi haliishii hapa, bali linakuwa la mwendelezo. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa wito kwamba walimu ambao wamepata fursa hii pamoja na wanafunzi wasiende kukaa na huu ujuzi ambao wamekuwa wakiufanya huko, lakini ambao wataupata kutokana na ushiriki huu, bali watoke hapa waende wakaendelee kushirikiana na wenzao ambao wamekosa fursa hii, ili hatimaye basi wote tuendelee kunufaika kutokana na mashirikiano haya.
Sisi hii ni mara ya pili tunaandaa kambi hii. Mwaka jana tulifanya kambi kama hii na tulikutanisha walimu na wanafunzi na tulifanya hapa hapa Weruweru, mkiangalia mazingira, kwa sababu tunaamini kwamba elimu wanafunzi ambao wanaipata darasani haitoshelezi. Umeona? Kwa hiyo elimu ambayo wanaipata nje ya masomo inasaidia kuwajenga wao kiakili na vile vile even kifuture. Kwa hiyo tukaona kwamba mwaka 2018 tulifanya utafiti na tukagundua kwamba kuna shule nyingi zinafanya hizi exchange program, zinafanya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kuna vijana wa shule wanatoka Tanzania wanaenda Marekani, wanaenda Ujerumani, na hizi program zikawa ziko coordinated katika structure ambayo inaeleweka. Kwa hiyo serikali wanaweza wakawa wajui impact yake katika hizi exchange. Kwa hiyo dhumuni ya TYC sasa ilikuwa ni kuwaleta pamoja na kuonyesha sasa kwa serikali kwamba tukiweza kutia nguvu katika masuala mazima ya program za mabadilishano kwenye shule, tunajenga vijana ambao watakuwa wamejengeka katika misingi ambayo ni mizuri, hapa wenyewe wanaweza wasitegemee kuajiriwa wakajiajiri. Na hiyo ni mfano ambao sisi tumepitia, ambao kwa namna moja au nyingine ilikuwa inatusaidia sana. Tulikuwa tunafanya hizi programs za exchange tukiwa bado shuleni, tumeendelea na mpaka leo tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo kwa kupitia hizi program tutakuwa na vijana wengi ambao wanajitambua na tutaondokana na matatizo mengine ambayo vijana wetu wanakutana nayo. Kwa hiyo mimi kama mdau wa maendeleo na ambao tunafanya kazi kwenye maeneo ya community, tukaona sasa ni bora kuboresha hizi exchange kwa upande wa ndani, shule kwa shule, ambazo Dar es Salaam let's say wanafanya exchange na shule iko Zanzibar, shule iko Bukoba, iko Kilimanjaro. Inapanua wigo hata vijana wetu wakaweza kuelewa nchi jinsi ilivyo na masuala mengine ya kiuchumi, demokrasia na maendeleo, na wao wenyewe wakirudi kwenye jamii yao wanaweza wakazungumzia, kwa sababu vitu kama hivyo kwa sasa hivi havipatikani.
Kwa majina naitwa Teresia George Mugaya, Natokea Jangwani Secondary School Form 6 CBN. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki huu mkutano au hii mikutano, lakini kwa kiasi kikubwa sana naona ninaenda kunufaika na nitaenda kunufaisha na wenzangu pia, kwamba inatakiwa sasa tuwe tuna ule mwingiliano kati ya shule na shule ndani ya Tanzania. Tusiangalie tu kwamba kuna Germany, kuna USA, kuna wapi. Tunatakiwa tuanze na humu ndani kwanza, ili kuwe kuna maendeleo endelevu, maendeleo yatakayoendelea, sio maendeleo ya leo tu then kesho yana stop. Hapana. Na baada ya shule pia, sio tunapata haya maendeleo ni shule, baada ya shule mtu anasizi. Tunataka tuendelee. Baada ya hapo ukimaliza shule unaenda kufanya nini? Na maendeleo tunayoyapata yatatusaidia nini? Hata katika elimu zetu tunaenda ku exchange ideas hata katika masomo. Ina maana yatatusaidia hata na ufaulu utaenda kuongezeka kwa kiasi kikubwa, na kwa kiasi kikubwa sana tutaenda kunufaika kwa maendeleo ambayo yatakuwa ni endelevu, na elimu ambayo tunaenda kuipata hata madarasani itaenda kwenda kuwa imara zaidi, kwa sababu tutaenda kutoa ideas kutoka shule mbalimbali, shule ambayo imefaulu sana na hii ambayo imefeli, tulikwama wapi, naona wenzetu wameendelea mbele kwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana tunaona hata ufaulu pia utaenda kuongezeka, na pia tutaenda kupata maendeleo ambayo si kwa shule tu, hata baada ya kutoka shule sasa mtu anaweza akajiajiri mwenyewe, hawezi akakaa tena kutegemea ajira kwamba nisubiri ajira zikitoka ama ni vipi. Tunaweza tukaanza wenyewe ili maendeleo yawe ni kwa mtu mwenyewe, ngazi ya familia na hata kwenye jamii, na hatimaye Tanzania ikatoka kwenye uchumi wa kati wa kiwango cha chini na kwenda kwenye uchumi wa kati wa kiwango cha juu.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdullah Said, natoka Zanzibar katika shule ya Mwembeladu. Kwa kweli nafurahi sana kushiriki katika program hii kwa sababu nimejifunza mambo mengi kutokana na program hii. Kwa jambo kubwa lilokuwa kwenye program ni kuhusu jinsi ya kufanya interaction na skuli nyingine, kwa sababu tunajua skuli nyingi ambazo ziko bara ni zina ufaulu mkubwa katika ngazi ya kitaifa, lakini kiukweli kwa skuli ambazo ziko Zanzibar ufaulu wake imekuwa ni mbaya. So nafikiri ni mwingiliano huu unaweza kuwa chachu ya kuweza kusaidia skuli ambazo zinatoka Zanzibar kuweza kushiriki vizuri na kufanya vizuri kwenye matokeo ya kitaifa kijumla. Vile vile nimejifunza jinsi ya kuweza kujitolea katika masuala mbalimbali, kwa sababu zimeendeshwa programu ambavyo jinsi mwanafunzi anaweza kujitolea katika kushiriki shughuli za kijamii. Kwa mfano, maisha baada ya shule, tunafanya kipi tunachotakiwa kufanya baada ya maisha ya shule. So ni mambo mengi sana tumejifunza kutokana na program hii, na naamini baada ya kutoka hapa nitakuwa ni agent mkubwa wa kuweza kuwafundisha na wanafunzi wenzangu ambao wanapatikana Zanzibar.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.